Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Aziz anapoteza mbele kwa Taban Skala kama soko fundi huyo. Anavusha mpira moja lakini wanacheza uzuri kabisa kule Lamine Moro. Wanakwenda kuanza kule Jezi Jackson Were. Anawekea tena Jackson Were. Atafanya nini? Haya, anamwekea Fadri. Fadri anaingiza mpira moja dagongwa kichwa kule na Kalengo na kwa goal kick. Winston Kalengo anawekwa chini kule, mwamuzi anatafsiri kwamba twende, anawapa advantage. Naingizwa ndani kule Kalengo. Kamusoko! La, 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 la! Advantage. Naingizwa ndani kule Kalengo. Kamusoko! La, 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 la! Advantage. Naingizwa ndani kule Kalengo. Kamusoko! La, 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 la! Anaachia bomu kali kweli kweli. Dakika za jioni kabisa. Anashangilia kwa kujaza Taban Skara Kamusoko. Anafunga masikio mashabiki wa Zesco. Oh. Hii tafsiri ya kwamba kweli Kamusoko anawajua. Hili ni bomu la kigaidi. Benchi la Yanga kimya. Matokeo kama ya Township Rollers. Huenda anataka kujirejea. Angalia namna ilivyokuwa.
Alijiweka vizuri nje ya 18, Winston akatenga. Tabani akamwambia nakujua vizuri Metacha Mnata, goli hili hili ni kufunga nikiwa Yanga, wewe ukiwa Mbao. Alipiga mbali ikamdeflect Ali Ali, ikaenda ikakaa kwenye nyavu. Tafsiri ya kushangilia kwa waajiri wako wa zamani ni kwamba ukutoka vizuri, na Ebeneza Heritier Makambo anawajaza na anauliza kelele, mbona sizisikii? Dakika za jioni kabisa Yanga wanaruhusu nyavu zao kutikiswa kwa mara ya pili kama ambavyo walifanya kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Township Rollers, na safari hii ni mtu wa kwao kabisa, anajua siri zao. Taban.
Goli lile lile ambao walifungwa dhidi ya Township Rollers. Leo
Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.